Tunatupa sisi wenyewe taifa letu, kwa sababu ukiangalia yani serikali imeshusha jezi mpaka shilingi 10,000, lakini mtu unashindwa kununua jezi ya shilingi 10,000, unaenda kununua ya Simba 30,000 au ya Yanga 50,000 uje nayo uwanjani, alafu ya Taifa Stars ya shilingi 10,000 unashindwa kuja nayo. Cha msingi tunabidi tupende kwanza Taifa Stars, ndio vingine vifuate, kwamba jezi ya Taifa Stars ni ya muhimu kuwa nayo nyumbani, hata kama uji uwanjani. Ipo siku utakuja kutoka kuja uwanjani na tubidi uwe na vazi la Taifa Stars, lakini unapokuja na nguo nyingine Taifa Stars wenyewe, yani unakuwa unaikosea heshima Taifa Stars yote. Lakini nasema kwamba mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumevuka hatua hii hapa ya makundi, tumeenda robo finali. Tulichokuwa tunakitarajia tumekipata, kwa sababu ukiangalia kwamba wachezaji wa sasa waliokuwepo akina Mzize wameweka historia ya mashindano yao ya chani, kwa sababu walipita wakina Boko, wakina Yondani, wakina nani, yani walikuwa wakijitahidi sana wanatoka na pointi 4, lakini wao wamejitahidi wamefika mpaka robo finali. Kwa hiyo nasema kwamba wamejiwekea historia ambayo kwamba ni ya kipekee, ambayo na mimi mwenyewe kwenye kizazi changu nimejiwekea historia ambayo kwamba ni ya kipekee. Kwa hiyo nasema yote kwa yote kwamba mimi Taifa Stars mimi nawapongeza. Siwezi nikasema kwamba nishindwe kuwapongeza, kwa lichokipata kinatosha, kwa sababu hatukutarajia kama tutafika hata hapa tulipofika.